Inakuwaje Nyota Tiger?
Safi bro.
Uko poa kabisa?
Niko good.
Bana, umeachia project mpya ambayo ina mahadhi kama ya riddim fulani hivi, singeli ambayo watu wengi hawajawahi kuzoea kwamba siku moja itawahi kuwa hivyo, labda tukapata singeli kwenye mahadhi yao, japo singeli imekuwa inakuwa na kila siku inabadilisha mifumo yake ya beats na nini hivyo. Kwa nini kwanza ulifikiria kufanya mziki wa aina hiyo, kuingiza singeli kwenye riddim?
Nimefikiria hivyo kwa sababu ili kuweza ndio maana tukasema kila siku unavyozaliwa vipaji vipya, yani lazima watoto tunafikiria ili kutengeneza mziki. Ili uweze kwenda battle na wasanii wengine ambao ni Bongo Flava kwa mfano, ambao wameweza kufanya vizuri, ni lazima sasa upate wasanii ambao wanaweza kuwa na ubunifu. Nimekuja hivyo kutengeneza single riddim kwa sababu nimeona kuna single Laza, kuna singeli Bakola, kuna singeli za nini zile vanga zile. Afu achana na hizo sasa hivi tumekuja na single riddim. Kwa mara ya kwanza ndio nimeamua kuja na single riddim.
Yes, kuna taarifa za kwamba umeachia nyimbo lakini uzinduzi wake unatakiwa kufanyika kwa mara ya pili tena. Sababu ni nini haswa mpaka mnaamua tena kutaka ku launch tena official mkaweza kutambulisha tena nyimbo kwa mara nyingine? Sababu ni zipi hasa zilizopelekea mpaka ukaamua kufanya hivyo?
Unajua mwanzo kipindi na iachia nyimbo nilikuwa nategemea kama swala dogo, nikalichukulia kwamba kawaida. Lakini watu walivyokuja kuangalia, watu wakubwa ambao wanasupport muziki wa singeli.
Kama nani hivi ambaye ni mkubwa?
Mfano tunaweza tukamzungumzia kiongozi Majizo ambaye yeye ndo anafuatilia mambo ya muziki, anasupport vijana kwenye muziki, pia amependa, ame appreciate kwamba aina hii ya muziki haijawahi kutokea, kwamba unapokuja na idea nyingine ya muziki kwa mara ya kwanza afu unaonekana wewe ndo first one. Hii ni kitu kikubwa sana kwenye historia, kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ina maana kuna leo na kesho, kwamba hata inapokuja baadaye itaonekana nani alizindua, mtu wa kwanza kuleta muziki single riddim ni nani. Kwa hiyo itakuja moja kwa moja ni Nyota Tiger.
Yes, that is a good for the game na imekaa poa sana, na hata mimi binafsi yangu wakati nasikia ilikuwa ina sound good na kitu ambacho kimenishangaza kidogo. Sasa nataka kujua kitu kingine kutoka kwako. Kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kwenye Bongo Flava na baadhi ya miziki mingine. Unadhani kwa namna hiyo kwamba wakubwa wameona wakasema kwamba kijana njoo, tuna uwezo wa kufanya tena ili ikatokea kwa mara nyingine. Unaona kama umetambulisha nguvu yako labda imeishia hapo, unataka kwa ukubwa zaidi. Unahisi inaweza ikawa mark kwenye game ya Bongo Flava mpaka sasa hivi kwamba hii kama na mwendelezo labda hata wakatokea watu wengine kufanya pia, unahisi inaweza ikawa hivyo? Kwa sababu tumeona baadhi ya miziki imekuja baadaye imepotea, imekuja baadaye imepotea, lakini singeli kila siku inachanua. Unaona kuna mwelekeo kwenye aina hiyo ya muziki?
Hiyo yani mpaka sasa hivi naweza kuambia ina mwelekeo mkubwa sana. Imekuwa mwitikio tofauti ambao nilikuwa nimetegemea. Kwa sababu mpaka sasa hivi DM nimepata nyingi sana za wasanii wakubwa na simu nimepata nyingi. Wengi wakiniambia tutumie beat na sisi tutengeneze muziki wa namna hiyo, single riddim nataka na sisi tuifanye. Lakini mpaka sasa hivi maana yake kuna wasanii wengi ambao tayari wanaanza kuifanya, mpaka master wakubwa ambao wanataka kufanya single riddim. Kwa siku ya uzinduzi au master wote nadhani tunaweza tukaifanya siku hiyo ya uzinduzi. Wote watakuwepo siku ya uzinduzi.
Unaweza ukatugusia kidogo labda ni nani na nani?
Sasa hiyo ni itabaki, lakini siku ya uzinduzi pia na mkubwa yupo, ila na yeye mkubwa yupo.
Mkubwa yupo, mkubwa mkubwa naye yupo, huyu mkubwa tunayemjua sisi.
Huyo tunayemjua sisi.
Sawa, Nyota Tiger, tuambie, tumeona katika mitandao ya kijamii kwamba mmoja kati ya watu ambao ni ma-streamers, watu wa mitandao sana, kama IShowSpeed ambaye sasa hivi yuko Kenya pale na tour yake, na hii tour imeandaliwa na management yake kwa ajili ya Afrika. Kwa sasa hivi yuko Kenya, amepita nchi nyingi. Lakini tumeona kuna comment ya IShowSpeed kwenye page yako wewe ya Fancy na page ile ya pamoja ya kama msanii ya Nyota Tiger. Hem, tuambie ni kitu gani hasa ambacho unahisi Nyota IShowSpeed ameweza kukiona mpaka akasema lazima nifanye kitu kuonesha kwamba hichi alichokifanya huyu ni kizuri, kwa sababu of course anapenda ngoma za asili. Tumeona amepita Angola, amepita Zimbabwe, amekuwa akicheza, na ukiangalia nyimbo yako ina maadhi hayo pia, labda huenda ndo sound ambayo labda inaweza kaja ku take over maybe, tuseme hivyo. Lakini swali langu la msingi kwako ni kwamba kuna jitihada zozote zinafanyika labda kumpata IShowSpeed, labda kuwa naye kulingana na mabosi ambao uko nao, au inakuwaje? Kwa sababu mtu ameweza kurecognize kile ambacho wewe umekifanya.
Unajua kwa msanii kama mimi ambaye ni ngumu sana kuweza kuangalia mtu kama yule kuingia kwenye nyimbo yako afa aka comment. Ni nyimbo ambayo nilikuwa sijategemea kama itakuja kufanya makubwa kama namna hii. Alafu kwa muda mchache leo nadhani siku ya tatu leo toka nyimbo imetoka. Alafu mpaka sasa hivi inakuwa na mategemeo, sikutegemea kabisa, sikutarajia kabisa nyimbo itakuwa na ukubwa namna hii. Kwa hiyo na mimi pia imenishtua katika hilo.
Yeah. Lakini alichokifanya ni kizuri pia. Unajua mziki wa singeli riddim inakuja kikubwa zaidi. Naamini ndio inakuja kuweka mapinduzi makubwa sana katika mziki wa singeli pamoja na hiyo bongo.
Lakini Kenya sio mbali ndugu yangu, Kenya sio mbali, na yuko Kenya saizi bado. Anafanya tour yake bado pale. Yuko na uwezekano wote wa kumfikia?
Inawezekana kwa sababu kama mtu ameweza comment na imeonekana amependa nyimbo na alivyotoka mara nyingi amekuja mpaka kwenye, nikajaribu nimeona alivyo comment, nikabidi niingie, nikabidi nimfuatilie ni yeye kweli. Ikabidi sasa niingie kwenye Instagram yake, nikaendelea kuna nini, nikamDM. Baadaye na bahati nzuri na yeye akafanyaje? Akajibu. Baada ame respond, baada ya kurespond jambo zuri zaidi, yeah.
Amejibu issues. Wow, that's so good.
Yeah.
So baada ya hapo amejibu nini sasa? Nataka tufahamu kama unaweza.
Amesema kwa sababu alipongeza kwamba singeli riddim, singeli ni muziki gani? Akawa anauliza kwamba kwa sababu alikuwa haujui. Ndio nikamuelekeza muziki wa singeli ni 1 2 3, ni muziki wa asili yetu. Yani ukisikiza singeli maana yake unajua ni Tanzania. Kwa hiyo singeli riddim maana yake ni singeli, aina nyingine ya singeli riddim ambayo haina makelele. Mtu yoyote awe tajiri awe maskini anasikiliza. Ni muziki ambao hauna makelele, una enjoy, unacheza, iwe club, kila sehemu unacheza. Kwa hiyo nikajaribu kumuelekeza hivyo, kila kitu kapenda.
So umemwelekeza kwa lugha gani labda?
Kwa Kiingereza.
Maelezo yote ulionipa mimi yote yameenda kwa Kiingereza.
Yeah man.
Unaweza kutuambia nini ambacho uliandika? Hem, kiseme hapa sasa.
Yaani kiseme. Kifupi nilichoweza kumuelekeza ndio hicho, lakini sitaki kuweza kuirudia kwa sababu vitu vingine viko.
Sawa sawa. Matarajio ya watu wengi ambao mpaka sasa hivi wanayo ni kwamba maybe unaweza kuwa the next superstar labda kwenye singeli, si ndio? Project ya kwanza umetoa ambayo ni tofauti na miziki mingine ya singeli, japo ni singeli, new sound. Tutegemee nini haswa kutoka kwako this year 2026?
Hii nadhani 2026 ni ya kwangu. Naamini 2026 ni yangu kwa sababu mpaka sasa hivi nimetoa. Baada ya hii kuna mawe mengine mawili. Singeli riddim hiyo hiyo nakuja na mawe mengine. Kwa ya aina ile ile.
Ya aina hiyo hiyo.
Kwa sababu ni mziki ambao umependwa zaidi. Tena sikutarajia. Mimi kama umeni surprise. Yeah.
That's sure. Sawa sawa. Bwana, ulikuwa unaitazama na kuisikiliza hapo moja kwa moja kabisa kutokea kwenye studio zetu. Mimi naitwa Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo. Hii hapa ni D&A Television. Endelea kusubscribe and kulike, kucomment na kushare kwenye peji zetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata kila kitu kinachotokea hapa. Tulikuwepo naye hapa Nyota Tiger, msanii wa Singeli ambaye amekuja na maazi mapya kabisa ya Singeli. Tukutane tena until next time.